Soko hii, this is one of the 400 markets that are being constructed across the country. Kuna soko kama hii, soko kama hii iko 400 Kenya nzima. Kenya is on a construction mode because we want to have decent places for our farmers and our traders. Kwa hivyo mimi nimekuja kuona hii na nimeambia contractor aharakishe, afanye spidi. Si namna hiyo? Huyu contractor amenihakikishia kwamba atamaliza hii kazi tarehe 13 June mwaka huu. So mimi sasa naenda kupanga diary, niambie aidha mimi ama rais akuje afungue hii soko ikiwa tayari. Si namna hiyo? That's why I came here, ndio contractor aseme hakuambiwa. So kwa sababu 13th watakuwa wamekamilisha, 14 ama 15, mimi ama rais tutakuja hapa ndio tuanzishe hii kazi ya hii soko. And we'll hand over the market to the county government so that the county government can run the market, can organize the traders, mambo iendelee namna hiyo. So hiyo ndio kazi imetuleta hapa siku ya leo. Vile vile tuko na maneno hapa ya msitu hapa. Tuko na maneno ya msitu. I think last year kulikuwa na matatizo kidogo. Wanasema nini? Tulime. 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 Nyinyi ni watu ya shamba. Shamba system. Hebu nione wale watu ya shamba wako hapa. Hey. Bas, tumesikia vile wananchi wanasema. So nimeambia watu ya forestry wasisumbuane na wananchi. Hata last year kulikuwa na matatizo mheshimiwa, na hao viongozi wakanieleza, tukasimamisha ile maneno, na hata saa hii nimesikia iko tu maneno maneno. Iko maneno. Ikome isikome. Ikome ikome isikome. Wacha nione wale wanasema ikome. Kwa hivyo watu wa forest, watu ya forest, kuna vile hii kazi imeendelea bila kudhuru misitu yetu. Lakini hata nyinyi wananchi mkienda pale mufanye ile kanuni ambaye mumekubaliana na watu ya forestry hapo, si namna hiyo? Msiingie tena hapo alafu mulete maneno ingine hapo, si namna hiyo? So we are going to work with your leaders. Nimeitana mkutano next week, watu ya forest watakuwa hapo, tukubaliane vile tutaendelea na hii mambo ya hapa. Vile vile nimeelezwa ya kwamba sehemu hii haina title deeds. Nema kana tema? Kwa hivyo mambo ya title deeds vile vile nimeongea na waziri na PS wale ambao wanahusika na mambo ya mashamba, na nimeongea pia na county government, deputy governor ako hapa, na tumesema ya kwamba lazima tuharakishe, tukamilishe na tupeane title deeds za Ndunduri. Na sio Ndunduri peke yake. Hapa Nakuru kuna issues ya title deeds pale Subukia na pale Gilgil. Kwa hivyo nimeitisha mkutano asubuhi na mapema Tuesday saa 12:30 pale kwa ofisi yangu Karen. Viongozi wa county government ya Nakuru, mheshimiwa na wale political leaders wote, watu ya Ministry of Lands watakuwa hapo, watu ya Kenya Forestry watakuwa hapo, ndio tumalize maneno ya Ndunduri, maneno ya Bahati, maneno ya Nakuru safari moja. Si namna hiyo?
So Tuesday we will resolve all those issues to make sure that we do not disrupt economic activity. But as I have told you, you must cooperate with the relevant agencies, including the Kenya Forest Service, to make sure that even as you get limited access to do your farming, you protect our forests and make sure that our country's forest cover is not disrupted. Kwa hivyo, hiyo kazi mimi nitaisukuma, na nimesikia sijui mnataka sijui gari ya sijui ya nini, hiyo mambo ingine yote. Polisi haina gari? Hakuna gari? Kumbe nyinyi ndio mlituma mheshimiwa aseme hiyo. Nilikuwa nafikiri alikuwa ananipanga tu. So hakuna gari, hakuna nini? Ambulance. Deputy Governor, wewe umesikia ambulance? Just a minute. County government umesikia hakuna ambulance na fire engine. Sisi magari ya polisi na ile magari ingine national government itatoa. Si namna hiyo? So mimi nataka tu niwahakikishie kwamba ile serikali mlichagua, tunajaribu tuwezavyo kuhakikisha kwamba ahadi ambazo tulitoa tunatimiza. Zingine tumeanza, zingine bado hatujaanza. But I want you to know, before we come back to ask for votes again, tutakuwa tumepitia ile ahadi tulitoa na tumehakikisha kwamba we can explain, we have an account for each and every promise that we made to the people of Kenya. Si namna hiyo? Kwa hivyo musiambiwe sijui maneno mingi. Hii ni midterm, tumefanya 2.5 years, bado iko miaka ingine 2. And we are sure tukikuja hapa kuomba kura mtatuuliza maswali ya ile mambo tulisema. Tunaelewa. Tunaelewa, sio ati hatuelewi. So we are working hard to make sure we have answers. Moja ya hiyo answer ndio hii soko. Si namna hiyo? Hii ingine mmesema title deeds, mmesema gari ya polisi, mmesema shamba system. Si ni tu forest. Forest. Forest sana. Hapo kwa forest. Hospitali. Haya, iko hospitali hapa. Hakuna dawa. Hakuna dawa. Ni level what? Level 2. Level 3. Bas, hiyo ujumbe we Deputy Governor umesikia? Deputy Governor, there's a level 3 of store here, haina dawa. And if you need any support from the national government, let us know. Kwa sababu hiyo hospitali iko chini ya usimamizi wa county. Kama madawa haitoshi, wewe tuambie, tutaenda KEMSA tuhakikishe ya kwamba dawa imeletwa hapa. Ehe, nini ingine? Nini ingine? Nini ingine? Shule. Shule. Kiwanja. Kiwanja ya mpira. What about it? Eh? Nimesikia kiwanja ya mpira na nimesikia stima. Hiyo mambo ni kweli? Hakuna stima ya kutosha hapa? Mambo ya stima. Mambo ya stima. Tuko na program ya last mile connectivity ambayo tunafanya Kenya nzima. We are targeting to connect 1 million new customers to electricity. Here in Nakuru, hapa Nakuru peke yake, we are hoping to connect a new 56,000 customers. Kwa hivyo mimi nitaketi na waheshimiwa wenu watuambie ile vijiji ambayo bado stima haijafika. We have some resources to make sure that we connect the people who do not have power with power.
So msiwe na wasiwasi. So nikirudi hapa siku ingine nitakuja na list ya zile vijiji ambazo tumeongeza stima kupitia maombi yenu ambayo mmetoa leo. Vile vile vijana wanasema hii area haina kiwanja ya mchi. Eh? Sasa we have to make sure we have to look for land between the national government and county government. Tutafute kiwanja hapa na tuanzishe kabla ya next election, ndio hawa vijana tuwe na jibu yao wakati tunakuja kuwaomba kura. So kukuja kwangu hapa ilikuwa kuwaletea progress report. We've made some progress. I have already told you what we have done. Nimewaambia ile mambo already ambayo imefanyika. Kuteremsha kidogo bei ya chakula, hata kama bado tunaona bado inataka iteremke zaidi. Si ni kweli? Mambo ya mafuta ilikuwa 217, sasa ni about 176, lazima tuiteremshe hata zaidi. Si namna hiyo? Mambo ya shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu sana. 1 shilling ilikuwa inaenda kwa $165 to the dollar, saa hii ni 128, 129. Tunataka iteremke hata zaidi. Kwa hivyo tunakazana na hii safari, Mungu akitujalia, we will have a report on every deliverable. When the market is complete, we have added a few more people with the electricity connection. Tumetafuta kiwanja ya mpira, tumetatua title deeds. Hiyo ingine hata sisi mtasema tusonge mbele na kasi. Si namna hiyo? Otherwise mimi sitaki kuongea sana, nilikuwa tu nataka kuwasalamia.